Au wamo vipi?
Yaani hao sawa. Ni kama ndo yani niseme sababu yani akitaka kitu yeye ndo anaagiza hao mambo hao watu.
Mm.
Yani kama hao misukule na visi na nini, yeye ndo anaagiza.
Ah, sawa sawa sawa.
Akitaka kwenda sehemu anamtumia fisi yani kwa maelezo yake alivyoniambia.
Mm. Okay. Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa na mimi nikafika mle kwa uoga. Kwanza nimeanza kutetemeka, hofu sasa ikajaa hofu yani.
Hofu. Okay.
Sasa haya niingie tu. Nikazama. Nimezama mle.
Mm.
Kaenda nikakaa, akaniambia kaa hapo. Nikakaa.
Mhm.
Unataka uone, wewe unataka kwa sababu yeye aliniambia unatafuta mke wako? Nikamwambia ndio.
Mm.
Akatandaza kama kitambaa hivi cheupe yani.
Okay.
Cheupe.
Mm.
Umeona? Alafu kalowanisha na maji hivi.
Mm.
Kanyunyuzia kama dawa fulani hivi.
Sawa.
Aya, angalia sasa. Nikamuona ni kama TV fulani hivi.
Okay.
Nikamuona mke wangu aliko.
Mm.
Tena aliko ndugu yangu. Yaani kama si useme yani labda si ni shule, si wapi.
Mm. Aha.
Pako safi yani, pamejengwa kuna manyumba nyingi nzuri yani.
Ah, sawa.
Tena kuna watu wengi hivi.
Aha.
Umeona?
Mm.
Na watu sasa. Baada ya kugundua hivyo, kwanza hapo hapo nipata na mshtuko fulani hivi.
Okay.
Nikamuuliza mganga, sasa huko nitaingiaje sasa huko?
Okay.
Mimi akanituliza akaniambia wewe tulia tu.
Mm. Na alikwambia ni wapi?
Hiyo sehemu alinionyesha tu kwani kwa sababu alikuwa ametandaza kitambaa tu hivi.
Mm. Ah, okay.
Akanionyesha sasa niliko, yani hiyo sehemu.
Mm. Sawa.
Sasa baada ya hapo sasa nikamuuliza mimi nitafikaje sasa huko?
Mhm.
Ndio akaniambia kwamba mke wako sio kwamba unaishi naye labda huko. Mke wako hayupo.
Mm. Okay.
Hayupo huko. Karudisha wapi ulikozaliwa, yuko Shinyanga.
Ah, sawa sawa. Mhm.
Na hilo bifu lako tayari inaonekana. Na inaonekana ulikuwa na bifu na mtu.
Mhm.
Na huyo mwanamke ndio alikuwa anamtaka.
Okay.
Mganga ndo akanieleza hivyo.
Mm.
Maana alianza akaniuliza, kwani ukuwahi kuwa na fitima na mtu?
Mhm.
Nikamwambia kumbukumbu zangu, nikavuta kumbukumbu zangu.
Mm.
Nikamwambia nishawahi kuwa naye.
Mhm.
Sababu huyo mwanamke nilimpata kwa shida sana.
Sawa.
Ndo akamwambia kwamba huyo huyo sasa mtu ambaye ulikuwa unachuana naye ndo kufanyia hayo, kwa sababu huyo sio mtu wa kawaida kama unavyomchukulia wewe.
Mm. Sawa. Mm.
Ndo kamchukua mke wako.
Okay.
Anafanya kukukomesha wewe pamoja na mke wako. Sababu wanaona ni bora mkose wote.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nikamuuliza, sasa unanisaidiaje?
Mm.
Akaniambia rudi kwanza nyumbani.
Mhm.
Utakuja siku nyingine, hii sio siku mwafaka.
Ah, uje siku nyingine.
Ni mizimu, yaani mizimu yangu yani ni ile tu hiyo siku imekataa, haijakubali.
Mm. Okay.
Kwa hiyo siku sio, yani sio siku sawa.
Mm.
Akani promise siku nyingine kweli.
Mm.
Karudi nyumbani. Sikulala ule ule usiku. Nikatamani mimi niingie huko huko.
Yaani uende.
Niende.
Okay.
Kwa sababu aliniambia nikakae kama siku 4 hivi. Siku 4 kwangu ni nyingi, siku 4 ni nyingi kwangu.
Sawa. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, nikaamua hamna.
Mm.
Sababu kijiji ni kimoja tu. Yaani kijiji kile ambacho ni amechukuliwa mke wangu ndiko ninakoishi na mimi.
Mm.
Yaani tulikotokea sisi.
Ah, okay, sawa.
Ndio nikaamua kurudi. Alafu watu wengine nawafahamu kabisa kwamba huyu ni fulani.
Ah, sawa. Mm.
Ndio nikarudi, nikaenda kule. Nikaenda mpaka sehemu hiyo, nikafika kwa bibi moja hivi.
Mm.
Nikawa nimetulia pale. Kwa sababu show zao asilimia kubwa wanafanya ni usiku.
Mm.
Nikawasubirishia kweli, nikaingia ile sehemu. Kwa sababu sehemu nilijua.
Mm.
Kwa sababu si ndiko tulikuwa tunaishi awali.
Mhm.
Unaona, nikatimba pale kulikuwa kuna miembe hivi fulani. Tena ukifika kule kwenye miembe ile, kuna kahali kama kamvuke fulani hivi, kama kuna nini, kama kamvuke mvuke fulani hivi.
Mm. Okay.
Umeona? Kila siku nikaenda pale.
Mm.
Lakini sikufanikiwa kuona chochote kinachoendelea.
Mm.
Umeona?
Kwa hapo yani ulienda Shinyanga. Ulirudi nyumbani Shinyanga.
Ndugu yangu nilipika nauli tena kule kule Shinyanga nikaenda.
Ah, sawa. Mhm.
Umeona?
Sawa.
Baada ya kufika pale, kilichonishangaza sasa mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Yaani ikawa inakuja kama harufu ya nyama fulani, kama watu wanapika, lakini sioni chochote kinachoendelea.
Ni harufu tu.
Yaani kama harufu fulani ya nyama hivi.
Okay.
Nikawa sina jinsi sasa nitafanyaje?
Mm.
Kaa pale, nikarudi tu nyumbani. Sina jinsi.
Mm.
Baada ya kurudi pale nilipofikia, nikakaa pale nikamuelezea kwanza yule mbibi.
Mm.
Akawa anacheka tu. Akawa anacheka tu.
Mhm.
Hakunipa ushauri wowote ule.
Sawa.
Nikaamua tena nirudi tena kwa mganga.
Sawa.
Huyu mganga kwa sababu siku zimefika sasa alizoniambia, alizoniahidi.
Yeah.
Nikarudi. Nikaenda pale kwa mganga.
Mhm. Mm.
Mganga baada yani kabla sijafika akaniambia, wewe kijana unajitafutia matatizo.
Eh. Mhm.
Kwa nini? Ulienda? Nikwambia uende?
Mhm.
Hamna. Karudi pale, nikamwambia kaa kwanza hapa.
Mm.
Baada ya kukaa pale, kaa nasubiria, nasubiria.
Mm.
Nasubiria, mara akaniita kiasi pale kilingeni.
Mm.
Unaona? Ndio akaniambia sasa, utaenda na huu usafiri.
Mm.
Usafiri mwenyewe nilipewa ni fisi. Yaani nisipande gari, ni fisi.
Upande fisi.
Yaani fisi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Utaenda na huyu fisi. Huyu ndo atakupeleka kwa yani sehemu moja, kwa ni mtu kabisa yani yule atakupeleka kwa mbibi mmoja.
Okay. Mm. Okay.
Huyo huyo bibi ndo ataenda kukupeleka wapi? Hiyo sehemu. Na wewe ndo ataenda kukusaidia ili umpate mke wako.
Ah, sawa. Kwa anakupa ni kama transfer. Nenda kwa mtu mwingine ambaye utamalizia huko.
Mtu mwingine ambaye
Okay.
anipa kama dawa fulani hivi ya kupaka.
Sawa. Mm.
Unaona, pale nikajipaka chini ya kitovu, nikapaka kitovu nini na mguuni huku na kwenye nyayo za mguu huku nikapaka, nyingine nikaweka huku machoni machoni huku.
Mm. Mm. Sawa.
Haya, nenda. Kaenda mpaka yule bibi.
Mhm.
Tena yule bibi, yule fisi alikuwa na jina.
Mm.
Kushangaza sasa.
Alikuwa na jina? Anaitwa nani?
Kwa fisi. Jina fulani la kikabila tu ambalo lilitajwa hata mwenyewe ni silijui yani, la kikabila fulani hivi.
Ah, okay. Ah, sawa, sawa. Mm.
Unaona? Nimefika pale kabla hatujatua.
Mm. Mm.
Sababu fisi ana tabia, yani fisi ana tabia fulani.
Mm.
Akitaka kuondoka sehemu anawaaga. Na anaaga
Anamwaga nani? Ah, wenyeji wake au?
wenyeji yani.
Ehe. Mm.
Akalia huyo fisi kulia, akalia huyo fisi, akawaaga sasa.
Kwa hiyo kuaga kwake ni kulia au kuna vitu vingine anafanya?
Kulia
Ah, sawa.
ndio hivyo. Na kikaribia sasa kufika kule sehemu husika, anapiga hodi.
Mm. Mm. Yeah. Ah. Hodi ya kifisi. Okay.
Na huko aliagwa kabisa kwamba huyu mpeleke taratibu taratibu.
Ah, sawa. Mm.
Kuna maneno fulani ambayo aliambiwa huyo fisi.
Mm. Na kwenye kuongea wanaongea Kilugha au Kiswahili?
Wao.
Yaani huyo mzee wakati anamwambia fisi.
Yule mzee anapo yeye anaongea kabisa Kilugha.
Mm. Kilugha. Ni kabila gani huyo mzee?
Alikuwa yani kabila kama kabila hilo kwa si Wahehe si kama Wahehe hivi.
Mm. Okay.
Kwa mimi kiye sijui sababu mimi Msukuma ndugu yangu.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Akawa anaaga pale, akawa akamwambia sasa, akawa akampa maagizo fulani hivi.
Okay. Mhm.
Ndio hivyo fisi kweli tulienda tulifika pale.
Mm.
Baada ya kukaribia kile kijiji akapiga hodi.
Mm. Mhm.
Kazama.
Mm.
Kuna watu huko. Yakipiga hodi wanaitikia.
Mm.
Fisi wenzake
Ah, wenzie.
wenzie wanaitikia.
Ah, hapo sawa. Sawa.
Unaona? Yaani unakutana na watu kabisa lakini huu unakutana na mtu hivi. Yaani shangaa na kupisha tu hivi.
Ah,
Fisi yuko nduki.
anatembea.
Anatembea yani.
Mhm.
Kwenye milima hivyo ndio wangu anapenya tu.
Mm.
Unaona?
Safari nzima ilikuwa unashuhudia kila kitu. Yaani
Yaani mimi naona lakini yaani kwa mtu wa kawaida hawezi kaniona kwa sababu nilipewa dawa kupaka huku na macho.
ilikuwa usiku mchana?
Ni usiku.
Usiku. Ah, sawa. Ukiwa umekaa pale kuna ile hali labda kama umepanda pikipiki au baskeli, kuna ile hali kama kutaka kudondoka hivi ilikuwa inatokea au ukikaa umekaa?
Hii inatokea.
Ah, okay.
Inatokea yani ndio maana huyo fisi alipewa kama maagizo hivi.
Mm.
Yaani sababu vitu vingine nilikuwa nachukua na navisikia sikia alivyokuwa ananiambia.
Mm.
Ni kama yani nipeleke taratibu yani.
Ah, sawa. Okay.
Sababu mimi sio mzoefu sana.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Nifika kule kweli akaondoka akapiga hodi, watu wakaitikia.
Mm. Mm.
Wameitikia vile, kazama mpaka kwa huyo bibi.
Mhm.
Tena huyo bibi alipokea kwa shangwe sana.
Mm. Okay.
Shangwe sana.
Mm.
Tukaandaliwa msosi, nyama,
Mm.
Wanyama. Yule fisi baada ya kufika kule sasa alirudi tupu.
Mm. Aligeuka. Okay. Alikuwa hana abiria akarudi mwenyewe.
Akarudi mwenyewe.
Okay.
Mimi nikaandaliwa msosi kama kawaida, nikapatiwa huo usiku, nikala.
Mhm. Mm. Mhm.
Baada ya kula ndio hivyo, tukakaa naye sasa yule bibi tukakaa, ananiambia unamtaka mke wako?
Mm.
Akaniambia kwa matani sasa, huku anacheka na nguo kicheko.
Mm.
Inaonekana unampenda sana. Yaani uko tayari kwa lolote lile, umejitoa.
Mm. Mhm.
Kwambia nami nikakubali kweli, huyo mke wangu nampenda sana.
Mm.
Kwa sababu nahisi kama yani ni mwenye bahati sana kwake, ndio maana yani kumwacha kwangu ilikuwa ni shida.
Mm.
Ndio maana niko lazi nifanye chochote. Yaani bora mimi uhai wangu ndio niutoe, ila yeye survive.
Mhm.
Unaona? Bibi yeye ni kucheka tu, yani anacheka.
Anacheka tu muda wote.
Akasema usiwaze mjukuu wangu.
Mhm. Ndio.
Baada ya hapo sasa, huo huo usiku akasema nenda kalale kwa wenzio.
Mm. Mm.
Nyumbani nimeambiwa nikute yani kuna kitanda.
Yaani umeambiwa ukalale kwa wenzio.
Kuna kitanda sasa, kwa sababu nilipewa kama chumba fulani nikalale.
Mm.
Tena sishangaa kuna kitanda. Sasa nakuta kuna watu fulani kama msukule hivi yani wamelala.
Mhm. Eh, hao ndo wenzako.
Hao ndio nikaambiwa ni wenzangu.
Ehe.
Umeona?
Eh.
Na mimi nikalala.
Mm.
Hawaongei yani nikalala tu hivyo yani wao yani kuzozana tu ile nikalala.
Mm.
Yaani nimekubali ni walo na liwe.
Okay.
Kama na mimi ndo nakuwa hivi leo basi fresh.
Mm.
Unaona?
Ulikuwa umeamua yani itakavyokuwa na iwe.
Nilikuwa nimeamua na iwe.
Okay.
Nimelala pale kweli mpaka nani mpaka asubuhi alfajiri kama.
Mm.
Hiyo siku nilishinda hapo bila kufanywa chochote kile.
Sawa.
Ile usiku sasa yule bibi ndo akachukua silaha zake sasa, sababu ya silaha zake yani akapaka kila kitu.
Mm. Mm.
Kanambia twende sasa nikupeleke.
Okay.
Ila usiongee chochote.
Mm.
Yani we nenda. Utakachokiona.
Mm.
Yani utulie kama ulivyo.
Kama ulivyo. Aha.
Yani usifanye chochote wala usichukue maamuzi.
Okay. Mm.
Nikamwambia bibi twende.
Mm.
Yani uwe na moyo ndugu yangu, ujikaze.
Mm.
Kweli tumefika pale.
Mhm.
Kuta ndugu yangu kuna sherehe kubwa, yani kuna sherehe kubwa. Watu wanakula, wanakunywa yani.
Okay. Mm.
Ni watu tu yani ambao yani wamejifunika kama wamejifunga kama shuka jeusi.
Okay.
Umeona? Tena wana nguo nyingi sana, shuka jeusi tu.
Mm. Mm.
Umeona? Baada hapo sasa kufika pale, wao walimpokea yule bibi.
Mm. Okay.
Walimpokea.
Mm.
Ndio nikagundua kumbe hawa wanajuana.
Mm.
Kwa sababu walimpokea pale karibu.
Ah, sawa. Mhm.
Kumbe yeye ndo yule mbibi.
Mm.
Yaani ni kama si makamu. Umeona? Yaani sema kama makamu. Kumbe yule babu ndo nini?
Mm.
Ndo kichwa, yani head, yani yeye ndo kama mkuu wa pale kwenye kile kilinge sasa.
Ah, sawa sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Nimekaa pale, kanipeleka kwenye chops fulani hivi.
Mm.
Unataka kumuona mke wako?
Mm.
Basi twende.
Mhm.
Nikamkuta mke wangu baada ya kuingia kwenye chumba fulani hivi.
Mm.
Sasa kama yani kaweka kama kijiti fulani hivi chini ya ulimi.
Mm. Okay.
Umeona? Sababu ukienda kule Gambush kule kuna huwa kuna sehemu unawekea yani kama kamti fulani hivi ili usiweze kuongea nini nini.
Mm. Okay.
Kuna wengine unakatwa kabisa nani ulimi, lakini aliwekewa kama yani kama ka mti fulani hivi.
Oh, ah, sawa sawa. Okay.
Umeona?
Lakini ule mti ulikuwa na lengo lipi? La kushindwa kuongea au ni nini?
Yani asiweze kuongea kabisa.
Sawa. Ah, sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Mimi nilimuona lakini hakuniona.
Okay.
Tena mimi aliniangalia nikafikiri labda kaniona.
Okay.
Niliangua yani kilio tu.
Mm.
Lakini niliambiwa nisimsogelee wala nisimshike.
Ah, sawa.
Nimwache tu.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Alikuwepo yupo ametulia pale kitandani, amekaa ametulia kiranga pale kitandani.
Mm.
Yuko na walinzi.
Walinzi wa aina gani?
Hao watu wa kichawi hao.
Ah, okay. Mm.
Kuna wale wengine sasa ni walinzi.
Mm.
Wametulia pale na wao hawanioni. Ila yule mbibi wanamuona.
Mhm.
Kama kaenda tu kama kuwasalimia hivi anawapa tu salamu.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kumbe yule mtu sasa, yule mke wangu sasa, yaani walimchukua kwa ajili ya kwamba Yaani niseme kama si supu, huku wanasema supu, watu wa kawaida wanasema supu.
Mm. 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 Okay.
Atumie ile damu yake sasa. Lengo lao lilikuwa ni hilo.
Ah, sawa sawa. Mm.
Yule mbibi akanitoa sehemu, akanielezea huyo mtu, akanielezea kazi yake iliyomleta huko.
Mm. Mm. Okay.
Ni wale wanataka tu damu.
Mhm. Yule aliyemleta.
Umeona? Yule bibi ndo akanielezea.
Sawa.
Anataka kwamba wanataka damu.
Mm.
Ila mimi niko tayari kukusaidia
Mm. Okay.
ili umpate huyo mke wako.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Ila hicho unachokiona hichi,
Mm.
hata endapo tutakutoa huku uende kwenye ulimwengu wa kawaida, usimuelezee yoyote yule.
Mm. Ukae kimya.
Yaani ukae kama hujaona yani.
Okay.
No.
Mm.
Tafuta sababu yoyote ile
Mm.
ya kuwadanganya kwamba mke wako alikuwa wapi.
Okay.
Kasema mimi niko tayari kwa lolote lile.
Mhm.
Umeona? Nitafanya kila ambavyo unavyoniambia, nitafanya tu ambavyo unaniambia.
Mm.
Nitazingatia hilo.
Sawa.
Ili mradi tu mke wangu awe salama.
Okay.
Sasa na mimi nipata sasa ujasiri huko, ninajiamini yani.
Okay, sawa.
Yaani kama na mimi nina kinga, kumbe mimi mwenyewe yani kama najiamini kama mimi mwenyewe nina kinga.
Sawa.
Kumbe hamna. Ni ile tu yani moyo wangu umeridhika na hali yani.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa akaniambia lakini kumchukua sio sasa hivi.
Mm.
Subiria kwanza, tutarudi kwanza nyumbani.
Mlikotoka? Mm.
Kwa huyo mbibi nitarudi kwanza nyumbani, tukuja siku nyingine.
Sawa. Mhm.
Tukubali sawa.
Mm.
Kumbe lengo lao ni ile akae na wakuu wenzake.
Ah.
Umeona, walijadili hilo swala kwa sababu huyo mtu alikuwa ni wa muhimu sana kwao.
Ah, sawa. Sawa sawa. Okay.
Kweli tukarudi.
Mm.
Nimekaa pale nyumbani nimelala ile usiku, nikalala mpaka asubuhi.
Mm.
Nikashinda hapo hapo. Yaani sio wa kula wala kunywa yani.
Mm.
Yaani nipo nipo tu sijielewi.
Mm. Mm.
Ile sasa ile usiku
Mm.
wakaniambia kwamba twende sasa ukamchukue leo mke wako.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Nimefika kule. Nimefika pale kakuta tena kwenye hiyo sherehe, kwa sababu wao ni kama sherehe.
Sawa.
Kuna kila design ya watu. Useme si wanafunzi hao wapo, si wapi vitu vidogo, watoto watoto wapo, kila kitu.
Ah. Okay. Mm.
Sema sasa hapa nijikaze tu.
Mhm.
Nikaingia kweli mpaka chumbani kwa mke wangu.
Mm.
Umeona? Kuna mtu ambaye atakutoa hapa.
Sawa.
Nikaambiwa hivyo. Umeona?
Mm.
Kweli huyo mtu nikakaa pale chumbani, nikaacha nimfuate sasa huyo, nikatafuta usafiri.
Mm.
Huyo mtu aje akutoe. Kweli. Ile kutoka sasa ndo akaja akarudi ana bonge la fisi. Kwa mafisi wao kubwa kubwa.
Mm.
Unaona, huu ndio usafiri ambao mtatumia.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mpaka pale nyumbani kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo bibi. Kweli. Akanichomoa kwa design hiyo.
Mm.
Akachomoka pale nikaenda mpaka kwa bibi.
Mm.
Mke wangu hajielewi. Bado hajielewi.
Mhm.
Nimefika pale bibi ndo akatupa kama dawa fulani hivi ya kuoga.
Mm.
Tukaoga pale. Yaani tukarudi sasa kwenye ulimwengu wa kawaida sasa.
Sawa.
Tukatoka sasa ule uchawini kule sasa.
Okay.
Tukarudi kwenye ulimwengu wa kawaida.
Mm.
Na tukatambuana kwamba huyu ni nani, huyu ni nani na mke wangu, sababu mke wangu mwenyewe kwa haelewi lolote lile.
Okay.
Sasa baada hapo ndio mke wangu sasa akaangua kitu kilio.
Akaanza kulia.
Kaanza kulia tu.
Mm.
Kawa ni wa kulia tu, hata mwenyewe atoa machozi. Ambia sasa huu ndio muda wa kuondoka kwenu, sasa muende wapi? Kwa babu yenu.
Kwa hiyo pale mlianza mlikuwa mnalia kwanza nini? Mm.
Kila anaangua kilio tu kwa sababu hakutegemea kwamba naweza tukakutana tena kwa mara ya pili.
Mm. Okay.
Hata mimi pia, yani hilo tumaini nishakuwa nimepoteza.
Okay.
Umeona.
Mm.
Bibi akatoka kidogo akarudi chumbani mle.
Mm. Mm.
Akaita jina sasa.
Mm.
Shangaa akaita tu jina.
Mm.
Kwa sababu yule alikuwa ni Msukuma.
Okay.
Umeona? Nilikuwa namuelewa pia.
Sawa.
Akamuita Shija.
Mm.
Aliita tu jina kwa mara kwanza. Shija.
Kimya.
Mhm.
Shija
Shia ni jina la Kisukuma.
la Kisukuma hiyo.
Huwa lina maana gani?
Jina la Shija.
Mm. Au halina maana?
Yaani ina maana fulani hivi. Kuita Shija kwa Wasukuma asilimia kubwa ni ile tu labda kama mtu kazalia mapacha, kazaa mapacha.
Mm. Mm. Ah, sawa. Okay.
Sasa yule anayefuata sawa wale mapacha wanakuwa ni Shija.
Mm. Ah, sawa. Mhm. Ehe, anaita hapo.
Kaita Shija mpaka mara mbili.
Mm. Okay.
Tukatulia pale, ukimya ukatawala kama dakika 5 hivi.
Mm. Sawa.
Yaani ukimya umetawala sana.
Okay.
Na hivi mke wangu kanikumbatia muda huo. Anatetemeka, anashangaa kina kitu gani ambacho kinatokea. Tumuone kweli Shija, Shija ni nani?
Okay.
Shangaa kama ka upepo fulani hivi kakaja.
Mm.
Kasikia kama taratibu.
Upepo.
Kama upepo fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo kuna dirisha sasa.
Okay.
Kuangalia hivi dirishani, kaona nyoka mkubwa.
Mm.
Ila sio mkubwa sana, ni mkubwa kiasi.
Okay.
Ila sasa ana urefu, sasa ni mrefu yani.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kumwangalia vizuri ni koboko.
Mhm.
Kafika pale kwa yule bibi akamzunguka hivi.
Mm.
Mguuni hivi akamzunguka, afu ndo akainua kichwa hivi kwa huyo bibi.
Okay. Mm.
Bibi ndo akaanza kumpa maagizo.
Mm.
Kilugha sasa Kisukuma hapo.
Okay.
Uliwaona we na hawa?
Mm. Anaongea Kisukuma hapo.
Kisukuma sasa.
Ehe.
Uliwaona we na hawa? Yana anatoa tu ulimi hivi.
Okay.
Uliwaona we na hawa?
Mm.
Wana uru wena safari. Walitaka watwale sehemu. Kwa sababu yule mzee mimi sikuwa nani namjua vizuri jina lake. Kwa sababu jina la kabila sikumjua, yani sile sikulikalili niseme hivyo.
Okay, sawa. Mm.
Twale mwa babu wobo. Alitaka watwale.
Mhm.
Usiminze nabo mhola. Washishe mhola kwa kuno. Uzuba sumburu mzira kwa sababu wanu wageni.
Mm.
Unaona? Kweli huyo nyoka sasa ndo akachama.
Tafsiri yake nini?
Ile kwa chama maneno ya kilugha.
Maneno yale ya Kiruga. Mm.
Yaani ni kwamba wapeleke hawa ni wageni.
Mm.
Yaani hawa tuna yani ni wageni.
Okay.
Wanahitaji kufika kwa babu yao.
Mm.
Unaona? Wapeleke kwa babu yao.
Mhm.
Tena wafikishe salama salimini. Unaona, usiwasumbue sumbue njiani mara nini hamna.
Mm.
Mpaka kwa babu yao.
Okay.
Sasa huyo nyoka ndo akatoa akachama.
Mhm.
Akatuforce tuingie mle. Mimi nikawa wa kwanza kuingia mle kwa sababu alikuwa ameachama hivi.
Kuingia kwenye mdomo.
Tuzame kwenye ile,
Sasa nyoka huwa ni kama mdogo mdogo, mdomo wake ulikuwaje?
yaani mdomo baada ya kuachama sasa hivi yani.
Mm.
Mtu unaweza kaingia tu unatembea. Cha kushangaza sasa.
Ah, okay. Mm.
Unaweza kaingia tu unatembea.
Mhm. Sawa.
Kweli. Akakataa hamna, anzie mke wako.
Mm.
Mke wangu tena huko anatetemeka yani. Nila anatetemeka, hataki kuingia mle.
Mm.
Hataki kabisa.
Mm.
Anasema ni bora tutembee tu.
Aha.
Kwani tusitembee?
Ndio. Mhm.
Akawa hataki. Endelea. Nikamforce sasa na mimi aingie tu mle, nikamforce. Baada ya hapo mwisho wa siku bibi akamlazimisha akaingia mle, na mimi tena nikamkamata tukamuingiza mle ndani. Kaingia na mimi nikaingia hivyo hivyo. Kazama. Yule nyoka kafunika mdomo. Kaanza safari. Cha kushangaza tumefika kwa babu. Tumefika kwa babu katupokea kama kawaida yake. Akamkuta yuko peke yake. Katupokea, katukaribisha ndani, tukazama ndani. Ile tumeingia ndani, yule nyoka, kwa sababu baada ya kufika pale tumefika, nyoka akakaribisha yule nyoka. Kazama mle ndani. Yule nyoka akachama tena mdomo, akatoka mke wangu na mimi nikatoka pia. Yule nyoka akarudi.
Yule mzee akatukaribisha, tukaenda sehemu tukakaa, akatupeleka sehemu tukakaa. Sasa akatuambia sasa, huu ni muda wa kurudi nyumbani kwenu. Tena kwa mara hii mtarudi kama mlivyo tu, yaani ni watu tu wa kawaida, mkutana na watu njiani mtasalimiana nao kama kawaida. Yaani kuanzia sasa, yaani kifupi tu, kuanzia sasa mmekuwa ni watu tu wa kawaida, mmetoka kwenye ile asili ya uchawi nini, kwa mmekuwa tu ni watu wa kawaida. Unaona? Kweli huyo babu akaturuhusu tukaenda. Tukaenda kidogo, tukaenda mpaka stendi, kwa sababu vile vile nilikuwa na nauli. Tukafika pale stendi, tukalipia, tukakata tiketi, tukaondoka. Tukarudi mpaka Tabora. Tukarudi mpaka nyumbani Tabora kabisa. Tukashuka pale nyumbani, katimba pale nyumbani, sababu alikuwa amenipa dawa fulani kwenda kutengeneza pale nyumbani, kwa hiyo nikatengeneza kama alivyoniambia. Katengeneza. Kwa nilikuwa naishi mimi na mke wangu. Lakini mimi pia nilikuwa na kazi zangu, sababu mimi nilikuwa mkulima masika. Lakini kiangazi nilikuwa na kisehemu fulani na nilikuwa na bustani sehemu yani. Sasa ni kando kidogo na nyumbani, nika mbali kidogo na nyumbani sababu kama kilomita 1 hivi kutoka pale nyumbani kwenda kwenye kazi zangu ninazofanya kwenye hiyo bustani. Lakini cha kushangaza ukiwa unatoka mara anakukataza, mara wewe usiende. Nikajiuliza mbona mke wangu amekuwa ni mkali sana siku hizi?
Mhm.
Yaani si yule ambaye ni mke wangu ambaye nimemzoea.